Yes, okay.
Sasa kuna maneno ambayo mimi nitayasema kwa lugha mbili. Moja itakuwa ni lugha ya Kiarabu na yenyewe inatosha baada ya kusema, na baadaye tutazungumza kwa lugha ya Kiswahili. Kwa nitakapotamka yale matamko, wewe utaigiza kama ninavyotamka mimi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Arrahman Arrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Asema kwa Kiswahili, ninakiri kwa moyo wangu na kubaini kwa ulimi wangu kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na nakiri kwa moyo wangu na kubaini kwa moyo wangu kwa ulimi wangu kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al al-amra mushtabihan alaina fanatba'a al-hawa ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu, kijakazi wako huyu kaingia katika Uislamu, kwa hiyo uongoe moyo wake na umpe taufiki kwenye afanye vilivyo ndivyo, na awe chini ya taa yako, na ajiepushe na kila ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza, na mnyoshee mambo yake, na mtengeneze kama ulivyowatengeneza waja wako wema, na ujalie hatima yake iwe ni njema, yeye na sisi sote pia. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah. Jina lako nani? Mufti anauliza.
Jina lako la zamani.
Jina gani anachagua? Anaulizwa.
Naitwa Mariam kwa sasa hivi.
Alikuwa anaitwa Mariana, alikuwa anaitwa Mariana, kwa sasa hivi anaona anaitwa Mariamu. Mariam.
Mariam sasa. Mariam. Mariam. Na jina zuri, jina la Mariam. Mariam ibnat Imran allati ahsanat farjaha. Kuna katika Qur'ani sura peke yake iliyopata utukufu kwa jina la mwanamke anaitwa Mariam, inaitwa Sura Mariam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujalie uwe mcha Mungu, na baada ya kuwa umeingia katika Uislamu, basi utakwenda kwenye ofisi ya BAKWATA, utakutana na Sheikh wa mkoa, atakupa maelekezo na atakupa mtu ambaye atakuongoza inshallah.
Amin.
Makumbusho hapa, idara ya tabligh na dawa mkoa wa Mwanza, kwa maana ya BAKWATA, wanapima pressure pia pale bure, sio bure kabisa pale. Lakini wako ndugu zetu ambao wanapima macho wako pale, wao pia huduma zinaendelea, lakini pia wako ndugu zetu wa damu salama.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mgeni rasmi, Mufti Daktari, ndugu zangu Sheikh Hassan Kabeke, kwa jambo ambalo limetokea hapa la heshima, Sheikh mkuu ameweza kumsilimisha binti hapa, si jambo rahisi sana. Siamini kama imewahi kutokea mara nyingi kwa hafla kama hii, na binti huyu kujitoa mbele yetu. Mimi niombe kwa heshima ya Mufti Sheikh mkuu wa Tanzania, mashehe wa mikoa wote, washehe wa wilaya wote, Mama yangu mkuu wa mkoa mstaafu, wakuu wa wilaya, tumshike mkono huyo binti aende akanunue hijabu, akanunue vitu ambavyo vinaendana na Uislamu, namna ambavyo amejitoa mbele ya shehe mkuu hapa. Naanza mimi, mnifuate. Huo ndio Uislamu.
Naam, sogee. Sogee huyu binti hapa. Sogee.
Mheshimiwa Amina Makilagi,
Kaimu mkuu wa mkoa ameomba sapoti
Na mufti mwenyewe amesimama, na Mwanza Islamic wanasema wako tayari kumsomesha.
nawaambia si jambo rahisi kina mama, mama mwenzetu, si jambo rahisi.
Mwanza Islamic chini ya Umu Khalid wako tayari kumsomesha, na tunaomba Sheikh Musa Hemedi, katibu wa mufti, ndio atakayetangaza kazi tuliyoifanya leo.
Njooni hapa, mnyanyuke, kila ulicho nacho, sogea hapa.
Kwa muhasibu, sogea pale kwa Sheikh Musa Hemedi. Leo tunatumia baraka za wazee wetu.
na
Wakati tunaanza zafa, aliyotia fatha alikuwa Sheikh Hussein Amiri Maftaha, ili tupate baraka za wazee.
Jamani, msogee hapa kabla sijaondoka hapa, msogee wote mlioko huko, mlioko njooni hapa, sogeeni hapa.
Na atakayetangaza kilichopatikana, mufti ameridhia.
Uwe ni mwanahabari, uwe ni msanii, uwe ni nani, njooni hapa tumshike mkono huyu binti. Amefanya jambo la heshima na hekima mbele ya Shehe Mkuu wa Tanzania. Mufti Shehe Mkuu wa Tanzania, huyu binti asijutie kuja kwenye Uislamu, ili na wengine waongeze kasi ya kuja kwenye Uislamu. Kwa nini mnakaa kuja muungeni mkono huyu binti?
Inshallah, inshallah. Na tayari ana mzigo wa kutosha. Tumuombee Mungu. Mkuu wa mkoa, kazi uliofanya ni kubwa, kazi uliofanya ni kubwa ya kuwashajiisha watu, na sisi tunaahidi kama BAKWATA kusimama naye na kituo chetu cha BAKWATA Rafiki Mwanza Islamic.
Amin. Amin. Amin.
Ikiwa mama unayemlea uko tayari, tuko tayari hata kukaa naye pale Mwanza Islamic na kumfundisha Uislamu. Na kituo hicho kama mnavyojua, mlezi wake ni Mufti wa Tanzania. Mkuu wa mkoa, Mungu akulipe kheri, umeonyesha njia, na huo ndio Uislamu. Leo tumeanza zafa kwa kufunguliwa na Sheikh Duba au Sheikh Hussein Amiri Maftaha, wazee wetu hao wa asli.
Sheikh Kabeke.
Tukamwambia atie fatha kwa nia na ulimi wa mzee wetu.
Sheikh Kabeke, before hujaenda huko kuna ahadi nyingine imeongezeka hapa.
Ahadi kata Ibungilo 50,000 yao wameleta. Na kule kuna keshi iko wapi? Ipeleke sasa hivi pale CRDB wapo, hii kaitie kwenye account pale utuletee slip, sababu wako pale CRDB. Sisi hatutaki kushika pesa. Kwa mwasibu, sogea pale kwa Sheikh Musa Hemedi tupate baraka. Mufti amesema tupate baraka ya ule ulimi wa Sheikh Musa. Alafu dua tutaombewa na Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama. Baada ya hapo tubaki tumetulia, kiongozi wetu anatoka, tusimame kwa heshima, na akishatoka ile tabaruku iliyopo tusiiache, ni sadaka imetoka kwa mufti wa Tanzania Sheikh Musa. Na kabla baada ya tangazo na dua tutakuwa na picha kama tano hivi, tutaongozwa na MC Magoma. Mpange na sasa programu haraka ili tusichukue muda mrefu. Picha za viongozi, masheikh wa mikoa, wajumbe wa baraza la ulama, masheikh wa wilaya, wazee wa mji na kadhalika. Kwa hiyo viandaliwe viti pale basi haraka haraka, tuokoe muda. Sawa, huyo binti ameletwa, amekuja yeye mwenyewe kwa kuvutwa na zile magnatis za Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo sasa Umu Khalid, hemsogea karibu kwa huyo binti ili utake kujua zaidi, na kwa sababu hili limefanyika hadharani, hakuna balaa lolote kwako kwamba utakuwa kuna shida.
Wale watu wengine watu wanaogopa mambo kama haya. Kwa lakini mkuu wa mkoa yuko hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa. Tena wilaya unayokaa wewe Mwanza Islamic, wilaya Ilemela na Comrade Masala ndio yuko kule. Ni salama kabisa, uwe na amani. Ila tu tujue, maana kuna watu wengine wanaweza kuja kusilimu afu tusijue kwa ndani zaidi. Fuatilia hiyo kitu. Mpe maiki Sheikh Musa Hemedi pale, mzee wetu, tupate baraka zake.